Wa huna suala anasema faida, na hapa pana swali: libasu nisai pantalon hal yu'tabaru tashabbuhan birrijal, kuvaa wanawake pantalon, kwa sababu kuna suruali na kuna pantalon, sawa. Sasa mtu kuvaa hizi suruali za kiume hizi kama za kitambaa hiki au kama ni majinsi ya kiume kuvaa, je, itazingatiwa mwanamke kujifananisha na wanaume? Aljawab alana naqul na'am, jawabu kwa sababu tutasema ndio, lianna dhalika ghairu mu'tad fi nisaa, kwa sababu hilo si lenye kuzoeleka kwa wanawake. Wa alayhi fala yajuzu lilmar'ati an talbasa alpantalon hatta wa in kanat inda zawjiha. Na tuendapo juu ya kauli hiyo, basi haitajuzu kwa mwanamke kuvaa pantalon, suruali, hata akiwa yuko mbele za mume wake, liannahu laysat illatu annaha yubayinu ma khafiya min awratiha hajma, kwa sababu mambo yalivyo, si kuwa sababu ni kwamba anabainisha kilichojificha katika aura yake, katika uchi yake, kwa hajmu yake, ile umbile lake, bali illa annahu min khasa'is thiyab rijal, bali illa au sababu ni kwamba hiyo pantalon ni katika nguo zenye kuwahusu wanaume. Wa hadhihi mas'ala rubbama takhfa ala ba'd an-nisa, na mas'ala haya huenda yakajificha kwa baadhi ya wanawake. Lakini idha intashara ash-shay' wa zala at-tashabbuh zala al-hukm, lakini kitakapotangaa kitu na kukaondoka kule kufanana, nataka mzingatie hapo, lakini kitakapotangaa kitu na kukaondoka kule kufanana, basi itaondoka hukumu ya uharamu. Fayabqa indana nadharu akhar, itabakia kwetu sisi mtazamo mwingine, wa huwa al-aura, nao ni mtazamo wa aura, wa uchi. Wa idha kana laysa indaha illa, idha kana atakapokuwa laysa indaha illa zawjuha lam yadhur, idha kana laysa indaha illa zawjuha lam yadhurra, itakapokuwa hayuko kwake yeye isipokuwa mume wake hakutadhuru. Tajuzu ya ngapi? Ila zawjaha wa ila zawjiha, sio? Haya, katika masala hapa nilikuwa nazungumza masala ya masala ya Imam Sheikh kaeleza masala nyingine ya faida. Ina maana ya kwamba itategemea sasa, kuna suruali maalum ambazo hizo huvaa wanawake, pengine ndani, kisha akavaa jilbabu yake. Hii ni maalumu hizi kwa ajili ya wanawake. Ikiwa inafahamika hivi, basi suruali kama hizo ni haramu kuvaa mwanamume, na kwamba suruali hii aina hizi ndizo wanazovaa wanaume. Nguo kama hizo itakuwa ni haramu kuvaa wanawake. Nadhani hilo lipo linafahamika kwamba hii suruali ya kike kuvaa ndani wenyewe, lakini akivaa akachukua jinsi la mume wake kalivaa, hata kama kalivaa ndani au kalivaa mbele ya mume wake, itabaki kuwa ni haramu kwa sababu ya tashabuh birrijal. Au kavaa pensi, short pensi, amevaa suruali pensi la mume wake, pia itabaki kuwa ni haramu kwa sababu haifai kwake kufanya hivyo. Au mwanamume yuko nyumbani kaona kanzu yangu hajaiona, akavaa dera la mkewe. Sasa basi mtavaa dera ndani, si yuko ndani, ambayo ni haramu kwa sababu tashabuh bin nisa. Au kavaa kanga, si wanaume huvaa kanga, wengine mtu kafunga kanga yake utenge apiga mswaki. Hiyo ni maalum kwa ajili ya nguo za wanawake. Wewe wavaaje? Si mmenifahamu? Kwa nguo yoyote ambayo hii ni maalum kwa ajili ya wanaume haifai kuvaa mwanamke hata kama akiwa yuko ndani, na hii ni maalum kwa ajili ya wanawake haifai kuvaa mwanamume hata kama yuko ndani kwake. Tumeelewana? Kwa hiyo ndio maana akasema maneno haya, mimi nikasema maneno haya ni muhimu. Idha intashara shay au mathalan watu wa Afrika Magharibi, Nigeria mpaka sehemu na sehemu nyingine, Guinea Bissau, Conakry, wapi wapi, mavazi yao, vitambaa wanavyovitumia ni vitambaa wanashona wanaume nguo zao na vitambaa vyao wanavyoshona ni hivi vitambaa wanaovaa wanawake, ndio mavazi yao. Sasa kule hilo jambo limekuwa ni muhtaji na ni ada. Kwa hiyo maadamu wanavaa wanaume, basi hiyo ni vazi la wanaume huko.
Ukija ukilivaa hapa utakuwa umevaa vazi la kike. Umeelewa? Haitaruhusiwa kwamba wanawake wanavaa hivi, wewe wavaa hivi. Kwa hiyo kila watu wa miji kuna ada zao na taratibu zao na namna zao za kuvaa. Basi haya ndio mavazi katika miji. Umeelewa?